Dozen Selection.
Leo kama ilivyokuwa desturi yetu, nina ujumbe kwenu na ninaomba kupitia kwenu mtufikishie ujumbe huu kwa Watanzania. Jambo la kwanza ambalo ningependa kulisema, nirudie tena, tunamshukuru Mungu kwamba wagombea wa Chama cha Mapinduzi wanaendelea vizuri, afya zao na siha zao ziko vizuri, wanaendelea kupiga kampeni katika maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu ya Tanzania. Nikianza na ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, amekuwa na safari ndefu sana ambayo hivi karibuni siku mbili tatu zilizopita alikuwa na mkutano mkubwa sana na wa kihistoria wa kampeni kule Zanzibar. Na baada ya mkutano huo, kwenye chama hapa tumeipanga ratiba yake katika namna ambayo shughuli nyingine zake za kikazi kwa maana ya kiserikali zisilale, ziendelee. Kwa hiyo kwenye ratiba ya mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi tumemwekea muda katika ratiba yake ya kampeni kwamba lazima awe anarudi ofisini, anapiga kazi hii ya Watanzania, mambo lazima yaende, kwa sababu sisi tunajua mambo ni mengi na muda ni mchache. Kwa hiyo hapa katika wiki hii tumempatia nafasi ya kufanya kazi za kiserikali, kwa atakuwa ofisini kwake kipindi hiki cha siku moja mbili tatu hivi, na kama ambavyo mmeshuhudia siku ya jana, siku ya leo amekuwa na ugeni wa kimataifa. Rais wa Malawi Comrade Chakwera alikuwa hapa, na hii niendelee kurudia tu, ni mwendelezo wa ubunifu, ubobezi na ubingwa wa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli katika kujenga mahusiano ya kimataifa. Lakini nataka nikiri pia ya kwamba na sisi kama chama tunampongeza sana kwa sababu ubunifu wake katika namna ambavyo anafanya kazi katika nchi yetu umekuwa hamasa kubwa kwa marais wengine wa nchi za Afrika na hata nje ya Afrika, ambao wengi wao wamependa kuja kujifunza hapa ni namna gani ndugu yetu Magufuli anafanikiwa kutoa uongozi madhubuti katika nchi yetu ya Tanzania. Mnakumbuka haitozidi mwezi tulipata ugeni hapa wa rais wa Uganda, lakini pia iko mialiko mingine imebidi aseme uje wakati mwingine kwa sababu muda hautoshi na mambo ni mengi, lakini tukasema Malawi ni jirani zetu na wamekuja, wamekuwa na mazungumzo mazuri sana, mazungumzo ambayo yanakwenda kuachilia fursa za kiuchumi katika nchi zetu hizi mbili. Nikigusia tu kwa maana ya ratiba ya rais akiwa ofisini na hasa hasa nikiangalia ugeni huu wa rais wa Malawi, moja, unaendelea kuimarisha diplomasia yetu ya kisiasa, lakini pia diplomasia yetu ya kiuchumi. Mnafahamu baadhi ya mambo ambayo wameyazungumza vizuri sana, mimi sitaweka kwa urefu, ni namna gani tutahakikisha ya kwamba Tanzania inakuwa nchi inayowezesha usafiri na usafirishaji wa bidhaa kubwa kubwa kutoka ng'ambo kwenda kwenye nchi ya Malawi. Mnafahamu ya kwamba nchi ya Malawi haina bandari yake kwa maana ya bahari kuu. Kwa sisi Tanzania kupitia bandari ya Dar es Salaam, lakini baada ya kuwa imekamilika 100% bandari ya Mtwara ambayo itakuwa inaweza kupitisha zaidi ya tani 400,000, tutaitumia bandari hiyo ya Mtwara, na Mtwara wataendesha gari mpaka Mbamba Bay, na Mbamba Bay kule mnafahamu tumejenga meli kubwa sana tatu, meli kubwa mbili, kila moja inabeba zaidi ya tani 1,000. Sasa tani 1,000 kwa mtu asiyefahamu, kwa gari moshi la sasa, gari moshi moja lenye mabehewa 20 hivi ndio linaweza kuwa linavuta tani 1000 na kitu. Kwa hiyo kwetu Chama cha Mapinduzi, ziara hii ya Rais Chakwera wa Malawi ni fursa nyingine ambayo Rais Magufuli ametuletea hapa Tanzania ya kuendelea kutengeneza pesa, kwa sababu mizigo mingi zaidi tutaifaulisha ama kwa bandari yetu ya Dar es Salaam au kwa bandari yetu ya Mtwara. Itakuwa ni fedha kwetu wa Tanzania, itakuwa ni ajira zaidi kwetu wa Tanzania. Kwa hii ziara ya leo ni fursa nyingine. Ziara iliyopita alipokuja rais wa Uganda, tuliingia pale tukiwa na tunapata mapato yatokanayo na kusafirisha mafuta ghafi kutoka kule Hoima Uganda mpaka Tanga, na Tanga yanakwenda ng'ambo, sisi tunachukua asilimia zaidi. Hii ni fursa kubwa sana ambayo Rais Magufuli ameendelea kutoa uongozi madhubuti katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa siku ya leo na kesho atakuwa ana shughuli za ofisini. Nipende tu mfahamu ya kwamba ukiacha kwamba tupo kwenye kampeni, Rais Magufuli bado yuko kazini na anaendelea kuchapa kazi. Wote ni mashuhuda, mtakuwa mmeona kazi mbalimbali ambazo ameendelea kuzifanya akiwa ofisini. Shughuli ambayo imefanyika leo pale Mbezi Luis, Mbezi Mwisho, ya kuweka jiwe la msingi kwa kituo cha mabasi cha kimataifa ni udhihirisho mwingine. Hatujawahi kuwa na kituo cha mabasi cha kimataifa katika jiji la Dar es Salaam. Mnafahamu tuna kituo cha mabasi cha kimataifa pale Dodoma, makao makuu ya nchi, lakini hapa Dar es Salaam hii inakuja kuwa mara ya kwanza. Ni kituo kikubwa, jengo kubwa, litakuwa na ghorofa zaidi ya 8. Dar es Salaam itakwenda kubadilika. Mimi nikitizama haraka haraka ninaiona Dar es Salaam ya kale, ninaiona Dar es Salaam mpya. Na tunasema tazama ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya hapa katika jiji la Dar es Salaam. Sasa kwa hiyo baada ya kazi zake za ofisini ambazo tumeweka muda katika ratiba yetu, mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano, ndugu yetu Magufuli ataendelea na ziara yake, na Mungu akipenda, panapo majaliwa, kwa heshima kubwa nitawaita tena niwaeleze mzunguko wake, tunasema wa mwisho kule atakapopita, na tutawashirikisha wanahabari kikamilifu baada ya kuwa tumemaliza shughuli za kiserikali, lakini hapa Dar es Salaam. Lakini lile ambalo ningependa kabisa Watanzania wote wafahamu na hasa umma wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni kwamba siku ya kesho tarehe 9 ya mwezi huu wa Oktoba mwaka huu wa 2020, Dar es Salaam inakwenda kusimama. Dar es Salaam inakwenda kuandika historia. Itakuwa ni mkutano mkubwa wa kampeni ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, ambapo mgeni rasmi atakuwa ni ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya CCM, lakini pia mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shime, na kwa unyenyekevu mkubwa sana ninawaalika Watanzania wote wenye mapenzi mema ambao mmekuwa mashuhuda hapa Dar es Salaam, mmeiona Dar es Salaam ya kale na mnaiona Dar es Salaam mpya. Ndugu Magufuli kesho atatuongoza sote viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya yeye mwenyewe, sisi viongozi wa chama, lakini pia wagombea ubunge na wagombea udiwani, kwa unyenyekevu kuomba kura kwa Watanzania waishio Dar es Salaam ili watupe dhamana ya uongozi wa nchi hii kwa awamu hii ya 5 muhula wa pili, ili ile kazi ambayo tumeianza na kwa msaada mkubwa na ushirikiano wa Watanzania tumeifanya vizuri kifani, Ndugu Magufuli akaiendeleze kazi hiyo katika muhula wake wa pili wa miaka 5.